Kiujumla msimu huu Simba imeifunga Ruvu Shooting jumla ya magoli 10-0. Katika mechi ya duru ya kwanza Simba iliifunga Ruvu Shooting magoli 7-0, na katika mechi ya leo imebuka na ushindi wa magoli 3-0. Magoli ya Simba yamefungwa na John Raphael Bocco Adebayo aliyefunga magoli mawili pamoja na Muzamir Yasin aliyefunga goli moja. Mara baada ya mchezo huo, makocha wa timu zote mbili wakazungumzia mchezo huo, na kocha wa Simba Masudi Jumaa anasema wamebakiwa na kombe moja tu la ligi kuu, kwa hiyo wanapambana, iwe damu iwe jasho iwe machozi, ubingwa wa utwae msimu huu.
Tumecheza kwa nidhamu, kwa sababu ukiangalia defense yangu ilivyocheza haijafanya makosa mengi. Ukiangalia mechi zote za Simba leo hajatengeneza nafasi kama mechi za kawaida wanavyocheza. Ukiangalia kwa tumecheza kwa discipline, sema tumefanya mistake, tumehukumiwa goli, lakini kwa sema tumecheza kwa nidhamu tena hali ya juu.
Lakini Simba kama Simba lazima tu tungurume. Tuko kwetu, tuko nyumbani, kiwanja chetu chazoea, ni lazima kwa sababu moja tu, sio kwa sababu sisi tuko wazuri sana, ni kwa sababu ndio tubaki fasi moja, ni ligi tu. Hapo tulisema tutatoa maisha yetu mpaka tuhakikishe. Lazima ni kwa msaada wa Mungu, lakini Mungu anapenda mtu mwenye kujisaidia. Lazima tujisaidie, tujitoe mpaka dakika ya mwisho.
Nje ya uwanja, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Hassan Dalali, mwenyewe hupenda kujiita Field Marshal, akaonekana katikati ya kundi la mashabiki akishangilia ushindi huu waliopata dhidi ya Ruvu Shooting.
Kwa hamasa hii nakwambia Simba ndio bingwa, lazima tuchukue ubingwa.
Unatoa wapi imani hiyo Field Marshal?
Wewe kwa timu unaionaje? Umemtoa huku ikaingia, wewe umeonaje ile timu?
Ndio tuambie wewe.
Sio mimi, wewe umeiona? Kuna timu kama Simba? Ndio nasema mwaka huu sisi ndio mabingwa. Utaka atakuwa bingwa, usitaka atakuwa bingwa. Hivyo hivyo tu.
Nisipotaka unamaanisha nini hapo?
Kama wewe usipotaka, unasikia mabomu hayo? Simba inatisha bwana. Huyu mnyama.
Mechi yenu na Azam unasemaje?
Ndio nawaambia wanachama wa Simba waje kwa wingi siku tunacheza na Azam. Wasikae kuangalia mpira kwenye TV, waje uwanjani kutoa support kwa wachezaji wao. Tushangilie kwa wingi kama leo, ni hamasa tu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ambapo Simba amebuka na ushindi wa magoli 3-0. Lakini mchezo haukuisha salama, ni baada ya Emmanuel Okwi kutolewa nje baada ya kupigwa kiwiko na mchezaji wa Ruvu Shooting, lakini pia wachezaji wawili wa Ruvu Shooting wakatolewa nje kwa kadi nyekundu kwa matukio mawili tofauti ya utovu wa nidhamu. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara itaendelea tena katikati ya wiki hii. Jumanne itakuwa ni Yanga dhidi ya Njombe Mji na Jumatano ni Simba dhidi ya Azam FC. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.